Hatimaye kiongozi wa upinzani nchini India adaiwa kufanyiwa zengwe. Kiongozi wa upinzani nchini India Rahul Gandhi amesema kuwa ameondolewa bungeni kwa sababu ya kumuuliza Waziri Mkuu Narendra Modi maswali magumu ya uhusiano wake wa Gautam Adani, mwanzilishi wa muungano wa Adani. Chama cha Kihindu cha Modi Bharatiya Janata kilijibu kwamba Gandhi aliadhibiwa chini ya sheria kwa maoni ya kashfa aliyotoa mnamo mwaka 2019 na haikuwa na uhusiano wowote na suala la Adani. Gandhi, rais wa zamani wa chama kikuu cha upinzani nchini India The Congress, ambaye bado ni kiongozi wake mkuu, alipoteza kiti chake cha ubunge siku ya Ijumaa, siku moja baada ya mahakama ya jimbo la Magharibi la Gujarat kumtia hatiani katika kesi ya kashfa kumhukumu kifungo cha miaka 2 gerezani. Mahakama ilimpa dhamana na kusitisha kifungo chake kwa siku 30 na kumruhusu kukata rufaa. Ni taarifa kutoka huko nchini India. Hatimaye kiongozi wa upinzani nchini India Rahul Gandhi amesema kuwa ameondolewa bungeni kwa sababu ya kumuuliza Waziri Mkuu Narendra Modi maswali magumu ya uhusiano wake na Gautam Adani, mwanzilishi wa muungano wa Adani. Na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC imeagiza ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha inapeleka vifaa tiba kwenye maeneo yote ya changamoto, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Kasekese, kituo cha afya cha Kaseke na hospitali ya wilaya ya Mlele ili wananchi waweze kupata huduma stahiki. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya LAC Stanislaus Mabula wakati wa kamati iliyofanya majumuisho ya kumuhitimisha ziara katika halmashauri ya mkoa wa Katavi. Mabula ameeleza kuwa ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe inapeleka watumishi kwenye maeneo yenye changamoto kwa kada za afya, maendeleo ya jamii na waandishi ili kuboresha ufanisi. Aidha, kamati imeagiza halmashauri zote za mkoa wa Katavi kuhakikisha kuipeleka 40% kwenye miradi ya maendeleo na 10% kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuzingatia uwiano wa 442 katika kila swala la mgawanyo wa mikopo, hivyo kwani hili ni takwa la kisheria. Ni taarifa kutoka huko Katavi. Hatimaye kamati ya kudumu ya bunge la hesabu za serikali imeagiza ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha inapeleka vifaa tiba kwenye hospitali yote yenye changamoto, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Kasekeseke, kituo cha afya cha Kaseke na hospitali ya wilaya Mlele ili wananchi waweze kupata huduma stahiki. Na mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Daktari Harrison Mwakyembe ameitaka jamii kuweka mkazo wa kukataa vitendo vya ushoga kufanyika nchini kwa sababu kila nchi ina maamuzi yake juu ya mambo mbalimbali. Hivyo kama tukiruhusu vitendo hivyo kutendeka itakuwa tumejitakia sisi wenyewe. Daktari Harrison Mwakyembe ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika kongamano la kuombea taifa kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo kutokomeza vitendo vya ushoga. Daktari Harrison Mwakyembe amesema wimbi la ushoga lilianza mwaka 2016 lakini serikali ilisimama kidete na kumfukuza mwakilishi wa shirika moja kubwa la nje wakati wa madai ya kuhamasisha vitendo vya ushoga. Hivyo jamii isifanye mzaha katika kukemea vitendo hivyo, maana jambo hilo lina athari mbaya katika nchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Daktari Harrison Mwakyembe ameitaka jamii kuweka mkazo wa kukataa vitendo vya ushoga kufanyika nchini Tanzania kwa sababu kila nchi ina maamuzi yake juu ya mambo mbalimbali. Hivyo kama tukiviruhusu vitendo hivyo tutakuwa tumejitakia sisi wenyewe.